Aisha mwanangu, ni kweli kabisa hujahusika kwenye hili jambo? Na kama umehusika ni bora uniambie ukweli. Ukishindwa kuniambia sasa hivi, baadaye kagundua kama umeshiriki, nitashindwa jinsi ya kukusaidia. Afu itakuletea matatizo makubwa sana.
Hapana mama, mimi sijahusika. Na kwa nini nifanye hivyo? Halafu mama, mimi nampenda sana kaka. Niamini, siwezi kufanya hivyo kabisa.
Kweli mwanangu, mimi nakuamini sana. Najua kabisa hili jambo limefanywa na yule mama. Anajifanya mjanja, lakini mimi ni mjanja zaidi yake mara 100. Nakuendea hili swala atajuta kuzaliwa. Na hata hivyo, hata wewe binti yangu anatakiwa uwe makini sana.
Sawa mama, nimekuelewa. Inabidi na wewe pia uwe makini. Maana hawa watu wanaonekana sio watu wazuri kabisa. Wanaweza wakaja kukuingiza kwenye matatizo wakati wowote ule.
Ni kweli mwanangu, lakini mimi niko makini. Usihofu juu ya hilo.
Sawa mama. Acha mimi nikaendelee na kazi zangu.
Aya, baadaye.
Mwanangu.
Unataka juisi mama?
Aka. Hiyo mijuisi nishaichoka, nimeshiba hapa hatari.
Kwa mama nataka kusema nini? Kwamba mimi ndo napenda kula sana. Maana kama kula tumekula wote.
Ah, nichoka. Niangalie mambo ya mtandaoni. Karibu.
Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Maila Singh, ni afande kutoka kituo cha kati.
Mama, kwani kuna simu yoyote umepiga kituo cha polisi?
Hapana. Kuna shida afande?
Tukusaidie nini?
Nimekuja hapa kwa lengo moja tu, ni kumkamata Mama Happy na kwenda naye kituoni kwa sababu ya mahojiano kwa kosa la kumwekea Mr. Sarungi sumu.
Hujui kinachoendelea. Na wakati wewe ndio uliopiga simu polisi kwamba waje wamkamate mama yangu, yeye ndio alomwekea sumu Sarungi. Hivi we mama, unanitafuta nini lakini? Kwa hiyo haumjui aloweka sumu kwenye ile juisi ni nani?
Askari kutoka kule kuja hapa wao sio wenda azimu. Wanajua wanachokifanya. Acha wafanye kazi yao.
Kwa hiyo umeona kunifukuza kikatili humu ndani haitoshi. Uko na bora nipe kesi ya mauaji. We mama, mbona roho mbaya kiasi hicho?
Jamani, sijaja hapa kwa mabishano. Nimekuja hapa kumkamata Mama Happy na kwenda naye kituoni kwa sababu ya mahojiano.
Afande, aliyefanya hilo tukio sio mama yangu, ni dada wa kazi. Kwa hiyo mwache mama yangu, mchukue dada wa kazi uondoka naye.
Sikiliza madam, nimetumiwa mpaka picha na ushahidi, na aliyetoa ushahidi ni Mr. Sarungi mwenyewe. Kwa hiyo mama, nyanyuka tuondoke.
Una hakika picha yenu ya kwangu?
Tuondoke mama, tusipotezeane muda.
Kurudia.
Kila upandacho lazima ukivune. Huu ndo ubaya ulioutengeneza, lazima ukugharimu.
Nitarudi.
Sahau kurudi kwenye hii nyumba. Kama mwanao alikuja na tofali, utarudi.
Unasubiri nini? Twende mama.
Segerea, gauni la njano linakuhusu bibie. Mtaka mengi kwa pupa, ukosa yote. Na wewe usipokuwa makini utamfuata mama yako.
We Big Mama.
We vipi? Mbona unaniita kwa makelele kiasi hicho? Shida nini?
Ndio nini kuacha mizigo yako mle chooni?
Mbona sikuelewi? Yaani unamaanisha mizigo gani ambayo mimi nimeiacha huko chooni?
Ina maana usichokielewa kitu gani? Na utu uzima wako huo uende ukaache vile. Nani akusafishie?
Unajua unanichekesha sana. Kwanza hiyo kauli yako ya kuniita mimi mtu mzima, naomba uifute. Mimi sio mtu mzima mwenzio, sijakomaa kama wewe ulivyokomaa. Unaniona kabisa mimi mtoto wa 2000 afu unaniita mimi mtu mzima? Uoni chuchu konzi? Unamuita nani mtu mzima? Alafu cha pili, huo mzigo ambao mimi nimeuacha huko chooni, nimekusaidia tu wewe na umaskini ambao upo nao. Si ukapike ugali ufanye mboga? Unashindwa kufanya mboga kule chooni? Eh? Wewe naomba usije ukanipandishia tena mimi kibesi kwenye nyumba yangu. Alafu kumbuka hii ni nyumba yangu. Mimi nimeijenga kwa pesa zangu mwenyewe. Hujanisaidia hata mia. Umenielewa? Kwa hiyo hicho choo pia ni cha kwangu. Nina uwezo kufanya chochote huko chooni. Sijui unanielewa? Alafu na siku nyingine usije ukasubutu kunipigia mimi makelele kama hayo. Umenielewa wewe? Mwangalie kwanza alivyokondeana kama kamba ya neti, shingo ilivyomsimama kama nyoka mjane.
Hivi mama unajielewa wewe? Yaani chukua kinyesi chako nifanye mboga. Na chakula ambacho nakula ni kilo 3 mzima. Alafu niambia mimi nikazoe kifurushi chako. Wewe mama unajitambua wewe? Yaani najuta kabisa kwa nini mume wangu anang'ang'ania kubaki humu ndani. Wewe mama wewe, tuheshimiane. Si unanielewa? Naomba tuheshimiane. Naomba kasafishe ile choo chako.
Sikia, hapo una option zako hizo mbili. Uende ukasafishe ili ujisaidie, au uende ukatafute sehemu yoyote unayojua wewe ukajisaidie. Usinipigie mimi makelele. Mwangalie kwanza vibega juu juu, kaka asilika. Nyo. Mshenzi we. Karibiana siku tu.
Mungu wa bibi yake, angalia sura yake ilivyokuwa kwanza. Ka shetani ambaye amekimbia kuzimu. Yaani angejua ninavyomchukia huyu mama, natamani hata afe vile. Tukalisi hii nyumba hii. Maana tushaitawala kama ya kwetu, yaani huyo. Yaani mimi nikasafishe lile sinki. Na ile mizigo ambayo aliitua pale kilo 3 mzima. Ah. Yaani mume wangu mbishi kabisa. Na mwisho wa siku atatulia mpaka kwenye vyombo vya kula.
Habari yako afande?
Naomba unisikize kwa makini. Huyo mama naomba umwachie haraka sana, kwa sababu hahusiki na lolote. Kuna mdada humu ndani anaitwa Aisha, huyo ndo anahusika na hii kesi. Kwa hiyo naomba ukamkamate huyo mdada uje naye kituoni kwa ajili ya mahojiano.
Lakini mkuu, huyu mtuhumiwa aliyekuwa naye hapa ndio aliyehusika, sio wewe unayemsemea huko, kwa sababu Mr. Sarungi ndio aliyethibitisha hilo na yeye ndiye mhusika wa hili jambo.
Kwa hiyo unabishana na mimi? Hebu fuata nilichokuambia, nenda akamchukue Aisha, huyo mama achana naye. Fanya haraka iwezekanavyo.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Twende.
Wewe fande, si umenichukua pale na kunileta huku polisi kwamba mimi muuaji. Mbona tuwasimamishana tena?
We mama, mimi nipo serious na kazi yangu. Naomba turudi tulipotoka.
Mwa mnaulizaga sasa ningekupa ushahidi.
Hivi wewe, kwa nini umeenda kumwambia askari kama mamangu ndo alokutilia sumu kwenye kinywaji? Hivi una akili kweli wewe? Au una uhakika gani kama mamangu ndo amefanya hivi?
Mimi namjua vizuri sana mama yako. Hakuna mtu mwingine yoyote ambaye anaweza kufanya ile tukio zaidi ya kwake yeye. Namjua vizuri sana. Na wala mimi sijamsingizia, nina uhakika kwa 100% yeye ndo alichofanya hicho kitendo.
Hata kama unamjua vizuri sana mama yangu, ndio umsingizie kesi kubwa kama hii? Au ni kwa sababu tu hana bahati kwako? Hivi wewe unafikiria mule ndani ni mtu gani ambaye anaweza kufanya unyama kama huu zaidi ya yule dada wa kazi? Na kingine, mimi mamangu anahusikaje na swala la jikoni? Kwa sababu huyo dada ndio yupo jikoni muda wote na juisi yeye ndo katengeneza na kakuletea wewe. Mamangu hapo anaingiaje?
Unajua mimi nashindwa kukuelewa. Zamani matatizo yalikuwa yakitokezea, unamsukumizia mama yangu. Lakini sasa hivi tangu kuja yule dada wa kazi, kile kitakachotokezea unamsingizia yule dada wa watu. Nisikize hapo nikwambie kitu kimoja. Sawa? Mimi mama yako namjua. Na hivi vitu vyote vinatokea kwa sababu ya kwake yeye. Hakuna mtu mwingine yote ambaye anasababisha matatizo. Alafu kwa nini unasingizia sana ndugu zangu? Lengo lako wewe nini?
Usijitoe ufahamu. Lengo langu unalijua. Lengo langu mimi watoke kwenye nyumba yangu basi. Sina kingine ninachokitaka. Halafu na wewe usifikirie kwamba mamangu mimi anaweza kwenda jela kwa sababu ya huo upuuzi wako. Sahau.
Asnati, nakuomba sana, ulichokiona pale kiwe siri yako, usimwambie hata mke wangu. Chochote ambacho utakihitaji mimi niko tayari kukupa, imradi tu nifichie siri.
Ivani, chochote nitakachokihitaji uko tayari kunipatia?
Ndiyo, chochote kile ambacho utakitaka mimi nitakupa, ila nakuomba nifichie tu siri.
Wow. Mimi sihitaji kitu kikubwa kutoka kwako. Ninachohitaji ni unikubalie ombi langu lile lile la kila siku. Hautaki. Sasa kama hauhitaji, nitatoka hapa na ninaenda kwa mke wako. Nitaenda kumwambia upumbavu wote uliokuwa unaofanya kwenye ile jumba bovu na Anifa. Kama hauhitaji, yani sasa hivi naenda kumwambia mke wako.
Hapana Asnati, nakuomba tusifike huko. Mimi niko tayari. Niko tayari kwa lolote lile, nimekubali. Ili mradi tu usimwambie chochote mke wangu.
Sawa handsome wangu. Jiandae. Baadaye nitakuhitaji. Tucheze mechi. Uwanja wa vita ni ule ule uliocheza na Anifa. Maana ule uwanja Unaonekana una balaa sana.
Vipi afande? Mbona umerudi tena na mtuhumiwa wako?
Huyu mama hana makosa yoyote. Mwenye makosa ni Aisha ambaye ni dada wa kazi wa humu ndani. Bila shaka ni yule pale.
Hapana afande, sio mimi. Mimi sihusiki kabisa.
Dada, hapa sio mahala pa kujielezea. Mahala pa kujielezea ni kituoni.
Afande, anachoongea huyu binti ni kweli kabisa. Wala hajahusika kwenye hilo swala. Mtuhumiwa ni huyu ambaye umemrudisha hapa.
Mama, usitufundishe kazi. Dada, inuka na twende kituoni.
Wewe, siende kituoni, mnafanya matukio afu mnajisaulisha. Nenda usimsumbue afande.
Nenda mwanangu, usiogope. Hakitakukuta kitu chochote kibaya.
Hili ndio jiji. Ukisikia Dar es Salaam ndio hili. Ulijua nitafia kule au nitaozea kule? Si mmoja tu. Nimerudi. Wewe leta shamba yako vijijini, hapa mjini.
Nisikilize we mama, mimi ninachokifanya nakijua. Na nafanya haya yote kwa ajili ya mwanangu ili awe na furaha, na niko tayari kutoa uhai wangu, niko tayari hata kufa ili mradi tu mtoto wangu awe na furaha na amani. Sasa endelea kujichanganya, kitakachokukuta utajuta maisha yako yote.
Ufe wapo bwana, wewe tupishege bwana.
Usijidanganye wewe mwanamke, mimi sikuogopi hata kidogo. Umenielewa vizuri? Naweza kukupiga wewe na huyo kenge wako, nikawachanganya nikawatupa huko bwawani. Kama ulishai kuugua kichaa na ukashindwa kutibu vizuri, mimi nitakutibu kwa mkono wangu pamoja na huo utumbo wako mchafu mchafu. Umenielewa vizuri? Wewe cheka sana. Haya ni maandalizi ya kilio cha milele. Kenge maji mkubwa wewe.
Yaani mko kama ndongo mundani. Kidogo pu, kidogo pu. Hebu niache mimi na furaha yangu. Tumewaweza na siondoke humu ndani mpaka kieleweke. Eti vita nimevianzisha. Wewe uone ulivyomleta msichana wa kazi hapa tufanya fujo. Mimi kuondoka kwangu msichana wa kazi aondoke na mimi ndo naondoka. Nausu.